Karibu tena katika TV yetu ya Ufalme TV. Ufalme uko duniani, ufalme uko mbinguni. Yako mambo machache nitapenda leo tushirikiane ili aweze kukunyanyua, kukupeleka hatua nyingine ambayo kila mmoja akiona atajiuliza, hekima hizi, busara hizi, huyu mtu amezipata wapi? Lakini nataka nikwambie kwamba siri nyingi ambazo unakuwa ukiziona au ukiona zimewekwa, hata unapokuwa ukiweka password, lilikuwa ni wazo la mtu. Nataka leo nikwambie somo letu ni zuri sana. Linasema sio kila vita ya kupigana. Yako mataifa makubwa yana nguvu sana, lakini utaona yamekaa kimya, hayajibishane. Sio kila vita lazima uijibu. Vita nyingine unapigana wewe kwa kuanza kukaa kimya kwa sababu unajua nguvu ulionayo. Sio kila nguvu ya kuonyesha watu kabla ya kuitumia. Inawezekana ukawa unafanya mazoezi gym, unafanya vizuri, lakini hakuna ambaye anajua. Siku itakapotokea kitu kinachohitaji mtu mwenye nguvu, wataona nguvu yako. Tunza nguvu yako kwa ajili ya baadaye. Usionyeshe nguvu yako kwa ajili ya kuwatishia wengine, maana wako ukiwatishia wataona, watajua mbinu unazozitumia. Kwa hiyo ni vizuri sana mambo yako mengine ukawa unaenda nayo kimya kimya, alafu baadaye watu wataona matokeo. Usipende sana kuonyesha nguvu ya namna ambavyo unaweza ukashindana na vita. Wewe jiandae, jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu ambaye anajua ni namna gani ana uwezo wa kushinda. Lakini pia kumbuka, kukimbia pia nayo ni mbinu ya kuweza kushinda vita. Iko hadithi moja inawezekana umekwisha isikia, ni ya mnyama ambaye anaitwa tai, ambaye huwa anaweza akaruka juu sana, ambako ndege wengine wakifika kule wanakosa ile hewa ya oxygen, ambako hata mwanadamu jinsi unavyokuwa ukienda juu utaona unapata tabu sana ya kupumua. Huyu ndege tai pamoja na ukubwa wake, kuna ndege ambaye ni mkorofi ambaye huwa anamsumbua, kunguru. Kunguru huwa anaenda kwa tai kwenye shingo na kuanza kumdonoa donoa tai huyu. Tai huwa hana vurugu, hawezi kusema kwamba nichukue ubao mmoja niende nikampigize kwenye mti nifanye nini. Tai anajua nguvu yake iko wapi. Anachokifanya tai ni kuruka juu, anaruka juu. Jinsi anavyokuwa anakwenda juu, utaona kabisa kunguru anakosa ile hewa ambayo ameizoea katika mazingira yake. Kwa hiyo anapokuwa akifika juu kabisa, kunguru atakosa oxygen, na matokeo yake kunguru ana uwezo wa kufa ama adondoke aponee kwa bahati. Kwa nini tai anafanya hivyo? Anaijua nguvu iliyo ndani yake. Tai anakwenda juu juu taratibu, jinsi anavyokwenda juu, kunguru anakosa hewa, anakosa hewa. Wako watu ambapo unakuwa ukipambana nao taratibu, anza kuapply vitu unavyovifahamu. Kwa hiyo ni kama ni katika issue ya biashara, anza kuapply vitu ambavyo wao hawavifahamu, wataanza kuona kwamba unajitofautisha. Inawezekana mnauza bidhaa inafanana kabisa, nguvu yako wewe unaijua. Na kwenye biashara siku zote nawaambia watu, nguvu mojawapo ambayo itamfanya mteja aendelee kuamini ni wewe kuwa unamhudumia vyema. Smile. Hakikisha mteja wako anaona sura yako wakati unaongea naye. Onyesha kwamba wewe umekuwa engaged na yeye. Sio mteja anakuja kwenye sehemu yako na wewe unaonekana uko busy na mambo yako. Nguvu ya tai iliyompeleka juu, alikuwa anajua ndio inaweza kumwezesha adui zake. Vita vyako unapopigana, inawezekana unamjua adui yako lakini haumfahamu vizuri. Usimuonyeshe nguvu zako mapema. Wale wanaoshindaga sana vita huwa sio wenye maneno mengi. Punguza maneno, pigana vita, maanisha ushindi uko wazi katika kila jambo. Ushindi uko wazi katika yale mambo ambayo wengine watu hawayajui yalikuwa yamekuumiza. Unavyoonyesha pia mambo ambayo yalikuumiza, unamfanya adui yako aweze kuona udhaifu. Acha kuonyesha udhaifu wako kwa watu wengine. Pamoja na kuambia kwamba ni vizuri kuficha nguvu zako, lakini pia usionyeshe udhaifu wako. Hofu, umekasirika, umeshakuwa umechanganyikiwa, ikiwezekana usivionyeshe kwa watu. Japo kuchanganyikiwa, kujiongeza nako kuweka kudhibiti, ukapafunika kwenye carpet ni ngumu, lakini ukiweza onyesha kwamba wewe bado uko strong. Usimpe adui yako sura yenye huzuni ya kuonyesha kushindwa.
Mpe adui yako sura yenye ukakamavu. Imani inaonekana kwamba huyu mtu nguvu anayo. Unaweza kumwaminisha mwenzako kwa wewe kuwa mwenye uimara siku zote. Amka asubuhi, muombe Mungu wako, fanya kazi kwa bidii, hakikisha ile nguvu ambayo unahitaji wewe unaiongeza kwa kusoma neno la Mungu, kwa kusoma vitabu vya maarifa, maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ukikataa maarifa, neno la Mungu katika hiyo Hosea 4 mstari wa 6 inasema, na mimi nitakukataa wewe na watoto wako. Kwa hiyo unapokosa maarifa ni kwamba unakosa namna ambavyo ya kuweza kumove. Maarifa ni wewe kujua vitu kwa undani, alafu baadaye uje uweze kuitumia. Hekima ya Mungu iliyowekwa pale inatukumbusha kwamba hakikisha kwamba unakuwa na maarifa siku zote. Unasoma nini kwenye mtandao? Unasoma nini kwenye vitabu? Hicho kitakuongezea maarifa. Hakikisha unasoma kitu ambacho kitakujenga wewe katika manufaa, sio kitakachokufurahisha na baadaye manufaa yanakuwa yako madogo. Nguvu ya vita iko kwako wewe kwa kuwa na maarifa, kwa kuwa na nguvu. Kama ni mcheza mpira, hakikisha unasoma wacheza mpira wazuri ama wale ambao wamefanikiwa zaidi wanafanya nini. Lakini siku zote wanasema mtu mwenye juhudi lazima ikulipe. Ili uweze kushinda vita, kuwa imara, jifunze kwamba wewe ni mtu mwingine unique kabisa, tofauti na wengine. Nikukaribishe siku nyingine tena uje uweze kuangalia maarifa, uweze kujipatia vile vitu. Masikio yako, macho yako yasiache kuangalia UfalmeTV. Mungu akubariki.